Karibu tena. Wizara ya Huduma za Jamii na Talanta na ile ya Utalii katika kaunti ya Kwale zinasema kwamba talanta na michezo zinashirikishwa katika kuinua kiwango cha utalii katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika hafla ya mbio za kila mwaka za Diani Run, mawaziri wa idara hizo Francisca Kilonzo na Michael Mutua wamesema michezo tofauti iliyoandaliwa eneo la Diani imeendelea kukuza ama kuuza eneo hilo kama kivutio kikuu mbali na kunoa talanta za vijana katika kaunti hiyo. Mbio hizo ziliandaliwa na serikali ya kaunti ya Kwale kwa ushirikiano na South Coast Runners na zinalenga kuhamasisha vijana kujitenga na visa vya utumizi wa madawa ya kulevya na badala yake kuimarisha vipaji vyao katika viwanja tofauti. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Serikali ya kaunti ya Kwale kupitia idara ya michezo imesema imewekeza kwa miundo misingi na sera za kunoa vipaji vya vijana wanaotaka kunawiri kwenye nyanja tofauti za michezo. Akizungumza kwenye hafla ya mbio za Diani Run, waziri wa huduma za jamii na talanta katika kaunti ya Kwale Francisca Kilonzo amesema kunayo mikakati ya kuendelea kutambua talanta za vijana ili kuwawezesha kujipatia riziki.
Na nataka tu kusisitiza vijana kwamba there is nothing which is impossible. Ile ambayo tunataka tu ni commitment from our young ones, and I'm sure once you give your best utaenda mbali. And we as a department, we as the county government of Kwale, we are ready to offer that support, to nurture that talent at the equitable time so that tusikuje to regret wakati tumeanza muda umesonga.
Kwa mfano wale watoto ambao wanatoka katika tuseme familia zilizo chini, unapata wakiingia katika competition, kuna venye pia tunawamentor na kuna venye pia tunajaribu kuwafungulia mwangaza ili kesho na kesho kutwa waweze kufikia ndoto zao.
Mbio hizo zilizoandaliwa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Kwale, South Coast Runners na Diani Tigers zinalenga pia kuwaepusha vijana na kujiunga na vikundi haramu na utumizi wa mihadarati. Wizara ya Utalii ikisema michezo kama hii inaipa hadhi kaunti ya Kwale na kuimarisha utalii.
Changamoto kuu ya madawa za kulevya ambazo zimeharibu sana vijana nyanjani, na unapata kama vijana tutawa keep busy katika competition, utapata idadi ya kutumia madawa za kulevya itashuka chini na pia watapata nafasi kuu ya kuweza kushiriki katika mambo ya msingi.
We've been training some and taking some to school. We have cooks, we have coaches. This is to keep the youth disciplined and also to make sure that instead of them being out doing some funny things like using drugs, they are involved in sports, which is also a plus for the tourism as well.
Kwa sababu tumekaa chini pia na tukaangalia Diani ni mahali ambapo pamelengwa kwa utalii, na tukiweza kujumuisha michezo na utalii tutaweza kuboresha Diani na tupate hata watu wengi wakitambua kwamba ni mahali wanaweza kuja kufanya michezo. Kuna mikahawa, kuna beach nzuri. Kwa hivyo tukimaliza kukimbia, tukimaliza kucheza, basi tunapata na mahali pa kujivinjari.
Vijana zaidi wakitakiwa kutambua talanta zao na kuziimarisha kwa kujiunga na shughuli kama hizi.
Okay, vijana, events kama hizi zinapotokea, tafadhali tutokelezee sisi kama vijana ili tuweze kurudia hizi mazoezi because zinatusaidia. Kwa mfano kama leo tuweza ku interact na watu, tumeweza ku exchange ideas.
Kama uko na talent, wewe onyesha talent yako, jipe moyo, lenga kile chenye unakitaka. Then ukikimbia kama hivi, ukipossess na ukiwa kama wa kwanza, wa pili ama watatu, ukipata kitu chochote unapeleka nyumbani kwenda kusaidia kama kuko na shida.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.